Kaka, kwa maelezo ulionipa, sioni kama kuna haja ya kuendelea na huyo mwanamke. Kwa nini usimpe talaka?
Yaani sio kama siwezi kuachana naye. Naweza kuachana naye japokuwa nampenda sana yule mwanamke. Lakini kila nikijaribu kutaka kumwacha, yaani najikuta sina nguvu. Alafu najikuta kabisa sio wa kawaida. Sijui unanielewa. Lakini tukiacha hilo, hata nikimpa talaka hataki. Yaani nikimwambia nimwache aondoke hataki. Kwa hiyo sasa hivi sina hata mtetezi kwa sababu nimeshaenda mpaka kwa kaka yake. Lakini kaka yake alichokuja kuniambia kimenivunja moyo kwa kweli. Na mbaya zaidi, unakumbuka siku ile ambayo nilikuja hapa nikakukuta na yule jamaa. Yule jamaa pia ni mwanaume wake.
Shemeji yako Sabini,
Ndiyo, yule mtu ambaye uliniambia mimi ni shemeji yangu ni mwanaume wake. Na mara kadhaa nimeshawafumania. Nimeshamfumania sehemu nyingi sana. Mpaka imefika hatua yule jamaa anaingia chumbani kwangu na anafanya kile ambacho anachokifanya yeye na mke wangu.
kwa nini hukuniambia tokea mwanzo?
Unajua kuna wakati sio kila kitu unatakiwa ukizungumze kwa wakati huo. Siku ile nilishindwa kukwambia kwa sababu ulisikia maneno ambayo alikuwa akiniambia. Alitumia udhaifu wangu wa kuwa sina pesa na kumchukua mke wangu. Na kuna maneno makali sana aliniambia. Lakini pia sikutaka nikuumize wewe, kwa sababu siku zote mapenzi ni upofu, unajua. Kwa hiyo mimi sijui kiasi gani wewe umempenda yule mwanaume. Nilikataa kusema kwa sababu nilijua kuwa nikikwambia mnaweza mkalianzisha pale.
Sabini, ni kweli unamaanisha unachokisema?
Ndio yeye, na ni kweli sikutanii kabisa.
Wewe wake zangu, ukisikia mwanamume amemiliki wake wanne au watatu, huyo shujaa. Kiukweli, yani hivi unavyonifanyia raha, yani kija huko kacheza hivi. Alafu hizi zina umuhimu wake. Alafu huyu kanishika huku, huyu kateke. Yani sasa nisikilizeni vizuri wake zangu. Hapa mimi ninachotaka hapa niongeze mwanamke huyo mmoja ili wawe wanne. Maana ukipata wanawake wanne au wake wanne umekaa nao, wewe rijali, alafu wewe ndo vile. Sasa ili nikiwapata wake wanne, wawili wanakaa chumba chake na wawili wanakaa chumba kile kingine. Hapa sasa bado mwanamke huyo mmoja, au mnaonaje hiyo wake zangu?
Hiyo ni nzuri, inapendeza sana. Au mnasemaje wake wenzangu?
Kweli lazima iwe nzuri, lazima iwe nzuri wake zangu. Wake wanne muhimu. Kama nyinyi hapa wanapata raha, basi na imani kuna nguzo nyingine inaongezeka ya raha zaidi.
Lakini mume wetu, kwenye kuchagua kwako huko, tunaomba usituletee kibonge kabisa. Bora tuletee mamodo kama sisi.
Sasa hapo kwenye wake wanene hapo, watu wanene wana raha yao, lakini mimi hasa hobi yangu yani mapendekezo yangu mimi watu wembamba, kwa sababu mimi mwenyewe si unaniona six pack low. Kwa hiyo lazima nifanye ubora wangu.
Hivi mume wetu, unajisikiaje kuwa na wanawake wazuri kama sisi?
Yani ni raha. Yani unajua ni raha hapa. Kuntu. Maneno ya watu kuntu.
Sasa mke wangu, wake zangu nisikilizeni vizuri. Maana tushaongea. Lakini hapa sasa hivi natakiwa mimi nifanye maamuzi ya kwenda kazini. Au mnalionaje? Mimi nataka niende kazini ili niwaache hapa, nitafute kula, nyinyi muje mupike. Eti eh?
Sasa mume wetu unaondokaje wakati sisi tunataka show?
Aka, we kifagio wewe, we kifagio. Yaani mimi niendelee kufanya show wakati hatujala? Eti hatujala kifagio kweli? Nisubiri kwanza niende kazini, nikirudi tutaifanya hiyo show. Tena mimi mtaalamu sana hizo show. Si ndio nimeelewa? Hivi sikilizeni nyinyi hapa, sio kwamba sasa hivi muda wa show. Kwanza mtu utafute kula, afu show ndio itafuata. Mimi nitakufanyia vipi? Si mtanitoa povu wewe. Mtanitoa mapovu nyie. Mimi bwana wacha mimi. Sasa wake zangu nisikilizeni vizuri, mupendane, maana mkipendana nyinyi hata mimi huko kazini napata baraka. Sawa? Tumeelewana? Yesu. Asante. Mwendo kuminya tu. Aminya tu ili niwaamini. Ndugu yangu, mbona unalia? Na ukimuona mwanamume analia ujue kuna jambo. Haya kimekusibu nini? Na kwa nini unalia hapa ikiwa sehemu yenyewe haiko faraha? Eh? Unalia mwanamume, chozi linakutoka. Nini kimekukuta?
Yaani bro, wewe acha tu. Yaani yanayonikuta mimi katika maisha yangu ni mambo makubwa sana. Yaani kwa mtoto wa kiume kumkuta vitu kama hivyo, yaani ni ufala, ni ujinga, ni upumbavu. Bro, ukimwona mtu mzima analia, ujue kuna jambo.
Ni kweli, ni kweli unalosema, ni kweli.
Yaani inafika kipindi kwamba mimi sasa hivi najuta kwa nini nilioa. Nilioa kwa sababu ya kupata faraja. Lakini mwisho wa siku ndoa yangu mimi sio faraja tena. Yaani ndoa yangu imekuwa madhila bro. Yaani mke wangu anachonifanyia bro, aibu hata kusimulia. Mke wangu amekuwa kicheche, malaya, washawasha.
We.
Yaani mke wangu haniheshimu, hanithamini, hanijali wala hanipendi. Yaani ni tofauti na kipindi cha nyuma. Yaani alikuwa ananipenda, ananithamini, ananijali, alikuwa ni mtu mwenye hekima, mwenye busara. Lakini imefika kipindi mke wangu anaingiza mwanaume chumbani, tena kwenye kitanda changu. Na tukiacha kitandani kwangu tu, wanadiriki kufanya tendo la ndoa kwenye kitanda changu. Bro, yani navumilia vitu vingi, alafu mwanaume anatoka ndani ananipa maneno ya kejeli eti kwamba mimi sina pesa. Bro, mimi nahangaika, nateseka kwa sababu ya mke wangu. Lakini mwanaume mwenzangu leo anakuja anaiharibu ndoa yangu. Na sio yeye tu, yani namkuta mpaka vichochoroni njiani akiwa amekaa na wanaume. Yani kiukweli inaniumiza sana katika maisha yangu. Yani naumia moyoni kila nikitafakari kitu cha kufanya, lakini nashindwa. Hivyo nimeamua tu nije nijifiche hapa, nilie mwenyewe, nipunguze machungu, alafu nirudi nyumbani kwangu. Hivi ninavyokuambia, toka asubuhi mke wangu ametoka, nampigia simu hapokei, na ananitumia message nisimsumbue.
Huyo too much. Huyo hafai, yani hafai kwenye jamii, yani mke kama huyo. Sasa nikwambie kitu. Mimi hizo tabia zilinikuta. Yaani mimi nishalia, nishazunguka, nikawa nasema peke yangu. Mimi nikiona kichaka kiduchu, mimi nachuchumaa naendelea kujificha ili jamii sijue kinachonikuta, kwa sababu hii ni tabia inaumiza na ndoa inaumiza kweli bwana. Mambo ya mke sio masiara. Mimi nikasukuti, nikakaa, nikasema nikakaa na watu wazima. Kukaa na watu wazima kweli, mchongo kakaa vizuri, mambo yameenda sawa. Sasa hivi sina wasi.
Nadeka kwa wake zangu, nawafanya vyovyote. Nimeongeza mke wa tatu juzi tu, tena usiku kwa 500 hivi ninavyokuambia. Sasa mwanamke katulia, na sasa hivi wake zangu wote wanaenda mstari umenyoka. Sasa nashangaa wewe unashindwa kukaa na watu wazima, unalia lia peke yako. Mambo kusaidiana.
Kwa hiyo wewe kuna njia gani ambayo unaifanya mpaka wake zako wametulia sasa?
Sasa wewe hapo uelewi. Lazima vitu uvifanye kwa mipango. Mambo kujisaidia. Yasini kinga, lakini mbio uwe nazo baba. Alafu ukiniuliza mimi nafanya nini? Mimi ni mtu wa kubinya tu, nabinya tu basi. Wanatulia, unaona kama mtu alikuja na hasira yake anatulia. Wanatulia tena wananikumbatia, wananichezea hizi ndevu vizuri tu, raha mustarehe. Mimi nabinya tu, maana wewe unalia. Kwenye baba. Kaa na watu wazima.
Yaani unabinyaje? Yani unabinya nini?
Sasa hii ndio mambo yangu tena. Nimekwambia hivi, jisaidie, utasaidiwa. Wewe unategemea mgongo wa mtu tu, mgongo wa mtu tu. Yule mwanamke lazima akuzalilishe. Ila kama unataka kila kitu ukijue, utanitafuta kwa muda wangu. Sawa?
Hivi nyie wadogo zangu, mnaona kama tupo sawa kweli? Kwa sababu kila kitu anachoongea mume wetu tunamsikiliza na kumfuata na hatupingi chochote.
Dada, yaani umeshaanza mambo yako. Hatuko sawa, hatuko sawa kivipi? Kila siku tunazungumzia hilo hilo naye Mimi nachoona tuko sawa. Mtu kasema anataka aongeze mke wa nne na tumekaa wote hapa tukazungumza tukakubaliana na mkakubali. Sasa hatuko sawa kivipi tena?
Hapana, kwa kweli hatupo sawa. Yaani ukiangalia ni tupo sawa, tunakubali kila kitu, yani tunakubali tu. Yaani hatupo sawa kiukweli, hatupo sawa. Kuna kitu mume wetu atakuwa anatumia.
Subiri kwanza. Anachoongea dada Nika naona iko sahihi kabisa. Kwa sababu mimi nikiangalia, yani mimi kifagio kama kifagio nikiangalia, kiukweli siko sawa. Kwa sababu gani? Mimi wewe nakuolewa kwa mali ya shilingi 500. Na bwana niolewe basi kwa 500 hiyo mchana, naolewa usiku. Wakati mimi kwenye akili zangu, kwenye maisha yangu nilipanga niolewe kwa milioni 20. Afu leo nakuja kuolewa kwa 500, sijafunga matarumbeta, sijakata sare, sijafanya chochote, wakati mimi nitegemea mambo ya lele lele. Nakuja kuolewa kwa 500 usiku. Danika, niko pamoja na wewe. Yaani unachoongea upo sahihi kabisa. Hapa kuna namna tumefanyiwa.
Hapo sasa umeshaanza kunifungua masikio. Inawezekana huyu bwana huyu kuna kitu ametulisha. Sio bure, sio bure kabisa.
Hapa nachoona tumchunguzeni ili tujue anachotumia tuweze kukabiliana nacho.
Mmependeza. Hayo vipi kupendwa ndio huko. Kupendwa. Kaa vizuri, kaa vizuri watoto. Vipi naona mmependeza mko. Vipi tena? Naona kila mtu kachuna kama mapaka yale ya nyumbani. Kuna nini? Kuna nini wake zangu, niambieni kuna nini? Sijazoea hivyo mimi, nishazoea kwamba ni nyinyi mnafurahi kila muda, na nilipokuja tu mlikuwa mnafurahi. Yaani mmependeza, mnatakata. Usoe. Niambie tatizo nini? Hivyo hiyo nini?
Usitufanye sisi watoto wadogo. Nataka kujua umetufanyia nini. Oya, nitakufumua.
We kifagio mimi unibutue wewe? We kifagio unibutue mimi? Haya, mimi nimefanya nini mpaka mnafika hivyo mnataka kunibutua? Kwa hiyo mmeshakaa tume yenu, mnataka kama vile mnagombea kura, si ndio? Eh? Mmeweka kamati. Mimi msifanye hivyo. Ah, kwa hiyo mnataka kunipiga. Aha, ndio maana nyinyi mna yani msharudi tena mfumo wenu na huyu mshamfundisha. Munipige. Subutu, munipige. Hey, hey. Subutu. Mimi sipigwi.
Tuambie, usijifanye uelewe, umetupa nini? Maanake kila kitu unachotuambia tunakubaliana na wewe na sio kawaida yetu. Tuambie umetupa nini?
Mimi sijafanya chochote, haya ni mapenzi tu. Mimi mapenzi tu ndio yananifanya ili niwachanganye nyinyi. Sina kingine chochote. Ni mapenzi. Kwa hiyo kwani kuna ubaya mimi kuwapenda nyinyi?
Hebu acha kutufanya sisi watoto wadogo. Tuambie nini unachotumia ili sisi tujue.
Sasa nitumie nini? Mke wangu mimi siwezi nyinyi wake zangu nisikilizeni vizuri. Mimi ni mapenzi tu kwenu nyinyi. Umenielewa? Yaani mimi nilijua mtakaa mjadi, kumbe mimi ni mapenzi yangu ndo mnakaa mnajadilia hivyo.
Haiwezekani, kile tunachoongea tunakusikiliza na sisi sio kawaida yetu. Tuambie umetufanyia nini?
We umepataje ujasiri na nguvu ya kushika suti na kanzu yake inaendea Ijumaa? Alafu mimi ni mzee wa kumi? Nya, jasho linanitoka kwa wanawake watatu, nyinyi mniumize nyinyi wapumbavu. Haya, unanipiga nini? Nipige sasa uone. Piga.
Tuambie umetupa nini kwanza?
Achia.
Kama unamshika mume hivyo. Pole mume wangu. Voko kwanza.
Niacheni.
Pole na kazi baby.
Sitaki. Mtaniambia pole na kazi, mmekuja nyinyi ndio mmechange kama masoko we. Mko kila mtu huyu mkimwangalia kifaru huyu we mimi.
Mume wangu. Eti tulikaa hapa tukasema hivi kuna kitu hatukielewi, tukasema tukuchunguze, afu Danika ndo kasema hicho kitu, kasema tukuchunguze.
Sasa we mke wangu, we umekaa tume yako mnichunguze. Nyinyi mmekuwa salama. Mimi nakuja na mabomu hapa. Mimi hata ukinichunguza haya yote mimi nafanya kwa sababu eti kweli hasa umekaa na tume yako hii hapa inichunguze mimi. Kweli mimi naiba mabomu? Mimi si mabomu, mimi ni mbwembwe hizi nyingi na mabuno ya paka chongo. Tena niwaambie kitu. Mkiendelea kunifuatilia nini? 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 Nini?
Mume wangu, anachokisema Faiza sio kweli kabisa. Sisi tulikuwa tumekaa hapa tunasubiri tuongezee yule mke uliosema asubuhi, unamuongeza mke wa nne.
Muongo, ulisema tumchunguze mume wetu.
Sasa nisikilize, iwe kweli sio kweli. Ni mimi ndo mnaonitafuta, si ndio? Na ndo mnanichunguza. Sasa nawaambia mkinichunguza sasa hivi, mkinichunguza naenda kuchukua mbwa wa madogi na randa nao. Wale wako vizuri, naranda nao. Wewe na wewe mtaona sasa. Naranda nao hivi na minyororo yao. Hu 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 hu. Si ndo mnataka mnifanye chizi mimi? Mnanifuta machozi.
Pole mume wangu.
Nimebinya. Hapo nimebinya. Nimebinya mara tatu. Msiendelee. Asante.
We kaka vipi? Mbona kutusimamisha kama hivi? Aya, na una shida gani? Mbona unatushangaa hivyo?
Mi sio kaka tu, mimi naitwa Handsome wa Chanika. Yaani Chanika yote hii mimi ndo Handsome, na ndiyo mganga wa Handsome pekee dunia nzima hii. Alafu nyinyi inaonekana mnapendana sana, na nyinyi inaonekana wake wenza, alafu mna akili sana, yaani mna akili nyingi sana, lakini hizo akili sio za kwenu. Yaani tangu mmeumbwa hizi akili mmepandikizwa ukubwani, sio zenu. Nyinyi mnaendeshwa na mwanaume wenu. Kuna kitu ambacho waga anakitumia kwa ajili ya kuwa control nyinyi. Kwa hiyo hizi akili zenu nyinyi, huyo mwanaume wenu anawamanage kutumia hicho kidude.
Aya, sasa mmesikia wenyewe. Ndio yale nilikuwa nayahisi kule nyumbani.
Kumbe ni kweli eh?
Sasa basi, mimi niwaambie kitu kimoja. Kama mnataka muondokane na hii hali, nendeni mkakichukue kile kidude, kwa sababu mkikichukua mtakuwa mmemmaliza yule bwana. Maana kwanza nashangaa, yule ni mwanaume, inabidi atumie akili tu za kawaida. Masuala ya kuwaendesha watu kuwafunga funga akili zao kwa uchawi, hiyo ishapitwa muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo nyinyi ili mzinduke, nendeni mkakichukue kile kidude, hapo mtarudi katika akili zenu za tangu mmeumbwa, kwa sababu hizi akili sio za kwenu. Sasa basi, kakichukueni kile kidude, yaani mtakuwa mmemkomoa na mtaondokana na hii hali, hata watesa tena kuwanyanyasa kwa kuwafunga funga kupitia hicho kidude.
Sawa, sisi tumekuelewa. Unaweza kutupatia namba zako za simu?
Sawa? Si mbona nasumbua? Imejaza sana vitu eh?
Sasa mawasiliano yangu ni haya hapa. Kwa hiyo mtakuwa mnaview na status, oga na post mizimu, mambo yangu ya kilingeni. Kwa hiyo kuna muda huwa naingia Facebook, Instagram, TikTok, huwa naingia live. Tap tap screen share live. Naingia na misukule yangu. Tuna tap tap, tunahudumia watu. Sawa? Na nyinyi ningependa niwakaribishe muwe wateja wangu.
Nisikilizeni, tuondokeni tumuone yule jamaa kule nyumbani kabla hajatoka kwenda kwenye mizunguko yake.
Asante kakaangu. Afadhali sana mtaalamu, yaani umetutoa kwenye kiza. Kile kitu ulichosema mume wetu anatumia kutucontrol, kweli tumekipata. Iti hapa.
Hiki ndio kilichokuwa kinamfanya mwanaume wenu awe na uwezo wa kuwa control nyinyi. Kwa sababu kuna muda nyinyi mlikuwa mkikasirika, akikichukua kiduda akiwabinyia, kiukweli akili yenu inabadilika. Hata kama mlikuwa mmekuwa wakali sana, mnashuka. Na hiki kimechanganya na madini yote ya nchi unayojua wewe. Sio madini ambayo unayojua wewe. Labda kuna madini ya Tanzanite. Sio hayo. Kuna madini ya mizimu. Sisi uzimuni tunakoendaga sisi tunajua ni madini gani. Kwa hapa kwa sasa hivi mtakuwa mpo huru, kwa sababu yule hatakuwa na uwezo tena nyinyi wa kuwaongoza. Kuanzia sasa mtakuwa na akili zenu mlizoumbwa nazo. Labda niwaambie kitu kimoja, licha ya kuwasaidia kote huko, mimi mwenyewe niko single. Kama kule maisha yatakuwa magumu, mnaweza mkaangalia namna, kwa sababu kama mimi niko single tunaweza tukaishi, si umeelewa? Kwa hiyo mimi niko tayari kuwapokea nyinyi kwa wakati wowote, saa yoyote, na msisite kupiga simu muda wowote, iwe saa 8 usiku. Hata kama niwe kilingeni, nikiona simu yenu lazima nitapokea, kwa sababu tayari tumeshatengeneza ukaribu.
Mtaalamu, asante sana sana, maana umetutoa kwenye kiza kisichokuwa na nuru. Hivi wanaume wengine sijui wakoje, yaani wanashindwa kutumia nguvu walizopewa na Mwenyezi Mungu ili kuongoza familia zao, mwisho wanatumia nguvu za giza.
Asante sana mtaalamu, yaani wewe ni kama Mungu alikushusha kwa ajili yetu. Yaani tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Tunashukuru tena sana sana na sana.
Ni sawa, mimi niwakaribishe tena. Na kama nilivyotangulia kuambia awali kwamba niko single, na kingine mimi ni mwachanika nzima. Ni imani kila mtu anafahamu.
Na ni mganga pekee ambao ni handsome dunia nzima. Na ni mganga ambaye anatumia simu kali dunia nzima. Muda wote mnakaribishwa, saa yoyote piga simu, mview status. Na mwingine amepata kila, nitumieni bando, msihofu kwamba mganga sio atakuwa yuko busy. Mimi nitapokea simu yenu.
Mlikuwa wapi? Mimi nalala peke yangu kwenye kitanda, alafu mnajua mimi sheria, nikiamka mnaniandalia maziwa. Maziwa kwa wapi? Wewe mke mkubwa, alafu nyinyi sasa hivi mmekuwa ni watu wa misafara, si ndio? Mnafatana kama mabata. Nyuma ya bata kuna bata na mbele ya bata kuna bata, si ndio?
Sikiliza mtu mzima barafu, ukiwa juani unayeyuka. Yaani leo tutakufumua, tutakupiga mpaka hizo ndevu zinyonyoke.
Ah, sasa unifumue wewe unifumue mimi au nyie nyote ndo mnifumue wewe. Mimi nitakuwa mpumbavu kweli, yani mimi mjinga. Subirini, mimi nijue.
Hey. Unachokitafuta tushakijua na hakipo.
Kisi wapi? Mtume ni shawa.
Sasa madevu leo tunakumaliza, ama zetu ama zako.
Unashangaa kitu gani? Huu sio wakati wako. Sasa ipo hivi, nataka unipishe ili niweze kushebereka na mpenzi wangu. Alafu wewe inabidi ukatusubirie nje, sio hapo mlangoni, ni nje ya geti. Alafu tutakapomaliza kwa wakati wetu na muda wetu, nitakuita.
Bro, kwa nini nilikwambiaje? Eh? Si nilikwambia kuwa huyu ni mke wangu? Mke wangu, kwa nini unaamua kutaka kunifanyia hivyo? Wewe hapa umetoka toka asubuhi, na mbaya zaidi umetoka hapa bila kuniaga. Sawa, hujaniaga, mimi najua kama wewe unanidharau mimi. Lakini inafika hatua kwamba unakuja na mwanaume alafu unaniambia nitoke, eti mimi nikae nje usiku huu, wewe ulale na mwanaume. Uko sawa kweli? Bro, unatembea na dada yangu, lakini bado haitoshi, na mke wangu pia. Hizo dharau kiasi gani bro? Kwani mimi nimekukosea nini? Tatizo limeanzia wapi mimi na wewe? Mimi ni mwanaume mwenzio, kwa nini unaamua kunifanyia hivyo?
Usije kusahau kuwa mimi natembea pia na shangazi yako. Kiufupi, nalisha familia nzima kuanzia dada yako, mke wako, shangazi yako. Pia unaweza ukaniita mjomba wako, shemeji au mume mwenzangu. Sasa utachagua wewe jina gani zuri utakaloniita.
Yaani kiufupi, anakusaidia baadhi ya majukumu ambayo wewe umeshindwa kuyatimiza. Nisikilize mwanaume wangu mdhaifu, kwa kukushauri tu, ungemtafuta ngariba yako popote alipo ili akukumbushe baadhi ya sentensi ambazo ulizisahau, maana tunaona kabisa kazi imemshinda.
Kwa hiyo mke wangu unanizalilisha mbele ya mwanaume wako, si ndio? Bro, unaona haitoshi. Sawa, unatembea na shangazi yangu, unatembea na dada yangu na mke wangu, na dharau juu. Yaani udhaifu wangu kutokuwa na kitu, yani ndo naamua kutaka kunidhalilisha.
Au unataka kitu gani katika maisha yangu? Eh? Unataka nini? Unataka nifanye nini? Mke wangu, haya mapito tu ya maisha. Lakini mimi nilikuwa na maisha mazuri tu na nilikuwa nakupa kila unachokihitaji. Leo unakuja na kitu gani nimekukosea bro? Eh? Jambo gani kubwa ambalo mimi nimelifanya kwako mpaka unaamua kunidhalilisha kwenye kitanda changu? Yaani umeshakuja katika kitanda changu mara kadhaa na bado tu nataka kukitawala kitanda changu.
Bro, mwenye pesa anafanya chochote kile anachokihitaji na kwa wakati wowote ule.
Kwa hiyo unafanya hivi kwa sababu una pesa, si ndio?
Bro, tafadhali nakuomba utoke. Utuachie kitanda, si tushebereke na mkeo. Umekuja kufuata huduma.
Wewe mwache!
Nimeua. Wewe. Nimeua. Nimeua.